Alexander TV for professional update.
Kwa hiyo jibu ni kwamba yeye Decky kama watu wanamchukulia kwamba anaimba gospel ni kutokana na uandishi wake. Kwa hiyo ajitahidi tu yani abadilishe uandishi.
Mm.
I think kama atakuwa anaandikiwa kama hivyo itakuwa ni vizuri. Ambacho labda wakijui ni kwamba K-Boys ina waandishi.
Okay.
Special ni mwandishi.
Mm.
Nikisema mwandishi namaanisha mtunzi yani.
Mtunzi mzuri ya.
EMODA ni mwandishi.
Yeah.
Rocky ni mwandishi.
Mm. Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji? Hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu tena kwa mara nyingine tena. Niseme asante sana kwa sababu tayari umesha subscribe channel yetu na unaendelea kufuatilia vipindi vyetu kemkem ambavyo vinakujia hapa. Sema nini kwa siku ya leo? Oye, tutapiga story na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa na sasa hivi yuko signed under record label ya K-Boys Music. Namzungumzia Rocky Nation ambaye tuko naye live kwa siku ya leo. Mambo vipi boss?
Ah, poa sana blaza.
Uko poa?
Amina.
Mishe freshi.
Da, Mungu anasaidia.
Kwanza hongera kwa collaboration ambayo mlifanya na Special Boy. Ya ni ngoma ambayo ilifanya freshi.
Asante sana. Ndio.
Pia hongera kwa sababu unaitwa baba. Unaitwa baba. Mtoto unaitwa nani?
Oh, mtoto anaitwa Fabie. I think ni jina la babu yangu ambaye ni babake Special.
Mm. Baba yake Special ya. Kwa sababu Special ni uncle.
Yani anko.
Okay. Hivi kwa kwake uncle inaweza ikawa moja wapo ya sababu ya wewe kutaka kufanya kazi na K-Boys Music.
Oh, hamna, kwa sababu mi K-Boys nilianza kujua kabla hata yeye hajaenda pale, na mtu kufurahishwa na kitu aidha kuhitaji kitu fulani haimaanishi kwamba ukihitaji mpaka kupitia mtu fulani.
Mm. Oh yeah. Mm. Mm-hmm. Okay.
Hamna, inategemea na moyo wako uko vipi na umependezwa vipi na kile kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Kwanza before siku zilizopita kulikuwa fununu ambazo tayari tulikuwa tushakuwa nazo na mlionekana mkiwa Bennett sana na vijana wa Grand Music. So kulikuwa kuna chemistry gani pale?
Oh, Grand Music I think tulikuwa na karibu sana sana kwa sababu kipindi mimi nimetoka kule nilipokuwa, oh, walikuwa ni watu ambao walinisaidia baadhi ya vitu na ni kutokana na mtu ambaye waliniunganisha naye.
Mm. Mm. Okay.
I think mtu alikuwa akinisupport alitoka kwenye mkono wao, na huo ndo ulikuwa mwanzo wa mimi na wao kuwa na ukaribu mwingi.
Yeah. Okay.
Lakini ukaribu ulizidi kwa kiasi kikubwa baada tena kuja kuelewa kwamba Nyago ni blaza kwa upande mwingine ya kifamilia.
Mm. Okay.
Iko hivyo kwa sababu pale anapoishi I think ni kwa shangazi yake.
Mm-hmm.
Kwa yule shangazi ni bibi.
Okay.
Kwa hiyo siku tumeenda pale mimi na mdogo wangu ndo tukawa tumeenda kujikuta kwamba yule pale ni bibi yetu afu ndo shangazi yake.
Okay.
Kwa hiyo ndo akatuambia kwa nini hivi na hivi.
Mm-hmm. Yeah. So kulikuwa kushakuwa tetesi kuwa upo mbioni kusainiwa Grand Music. Hiyo issue ilikuwa imekaa vipi?
Au zilikaa kama tetesi kama unavyosema, yani ni kama tetesi tu watu walizusha ikawa ni hivyo kutokana na ukaribu ambao tulikuwepo nao na wao.
Mm-hmm. Mm. Oh yeah.
Kwa sababu watu waliamini pengine mimi kutoka kule nitafikia moja kwa moja kwenye lebo fulani sasa kwenye timu fulani.
Mm-hmm.
Na walivyoona ukaribu wangu mimi na ndugu zangu wale, kwa hiyo ikabidi wajiaminishe hicho kitu tu moja kwa moja kwamba pengine namna nitakuwa niko saini pale.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini ilikuwa sio hivyo.
Ulitokea kusainiwa K-Boys Music. Unafikiri kuna utofauti gani wa kati ya K-Boys Music na band zingine za muziki?
Utofauti ni mkubwa sana na mpaka ni mimi mwenyewe nikubali na kulizia kwenda moja kwa moja K-Boys, I think ina maana kuna kitu nimekiona kwa upande wangu kwamba kitakuwa kipo sahihi.
Yeah. Mm.
Kwa sababu ni swala ambalo sikulifikiria mara mbili.
Mm-hmm. Mm.
Maana muziki hapa nyumbani unaeleweka kwamba watu wanafanya muziki wa team.
Okay.
Sio label, ni team.
Mm.
Muziki uko hivyo. Ila K-Boys pale ni team lakini kuna ulebo ndani yao.
Okay.
Ni tofauti na timu zote ambazo unazijua hapa.
Mm-hmm.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nilikipenda sana.
Oh yeah.
Ya, kwa sababu muziki kama muziki ni na muda sana toka nimejifunza muziki na sikuwahi kupata fursa ya kufanya muziki kipindi najifunza muziki.
Okay. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ni vingi ambavyo nilijifunza na mwisho wa siku nilikuja kuona baadhi ya vitu ambavyo nilivihitaji katika
Yeah.
Safari yako.
lebo ya nani, katika lebo ya nani ya K-Boys kwamba vipo.
Mm.
Kwa nikaona kwamba nikiwa hapa nadhani kila ambacho nilikitegemea kitakuwa kiko sawa na nadhani nitakuwa nipo sahihi.
Mambo yataenda. Mhm. Kama utojali, katika vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji kimziki ilikuwa ni nini hasa?
Nadhani katika mziki kikubwa kila mmoja huwa anatamani kutimiza malengo yake. Na sio mziki tu, ni maisha tuseme.
Oh yeah. Maisha kiujumla, yeah.
Kwa sababu unapofanya kitu, aidha unapotamani kufanya kitu, it means kwamba una malengo kwamba hichi kitu nakifanya ili kinifikishe sehemu fulani, aidha kiniletee faida fulani, inakuwa iko hivyo.
Mm. Mhm.
Na moja kati ya mambo ambayo mimi niliyaview ndani ya K-Boys, kuna kitu fulani kwanza ufamilia niliuona sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu kipindi mimi natoka kule nilipokuwa, ndugu zangu walimind sana.
Okay. Mm. Okay.
Walimind sana na hadi wakachukua azimio ya kuwa wasimamizi wa maamuzi yangu katika kila jambo.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa sina maamuzi ya kusema kwamba niamue nifanye kitu fulani, aidha nifanye kazi na mtu fulani bila wao pia kuingiza neno.
Oh yeah. Mm. Okay.
Kwa wakisema hapana ilikuwa ni hapana. Maana nakumbuka kuna lebo nyingi na timu nyingi zilinitafuta.
Unazungumzia wapi? Unazungumzia wapi? Labda tusiache watu njia panda.
Nazungumzia wapi?
Midoshi. Midoshi.
Mimi sitaki kuwatagi sana, ila najua wanaojua background yangu wanaelewa.
Yeah, lakini kwa sababu kuna watu wanatakiwa wao wanaelewa, kuna mashabiki wapya ambao sasa hivi wanakufuata, ambao labda walikuwa hawajakupata kupitia brand zingine, so now wamekupata.
Basi okay, tuseme okay, Midoshi ndio nilikuwepo hapo.
Mm.
So kipindi nimetoka kule kutokana na zile shida shida nini, familia yangu ilimind sana, maana kuna mengi yalitokea, na mwisho wa siku walikuwa ni wasimamizi kwenye maamuzi yangu mengi tu.
Oh yeah. Mhm. Yeah.
Hata timu ambazo zilinifuata kunihitaji niweze kujiunga nao, ndugu zangu wenyewe walikuwa wakiingilia kati kwamba no, hichi kitu hakiwezi kuwa hivi.
Mm.
Kwa sababu gani?
Oh yeah.
Walishindwa kuamini wale watu kwamba je, wanaweza kawa na nia njema na nia ya kweli na mimi au vipi?
Mhm.
Umeona? So ilivyokuja issue ya K-Boys ni kitu ambacho hata wao wenyewe kwanza hawakukitilia neno, kwa sababu tayari kwanza mfano tulianza kuona kwa uncle ambaye ni special.
Mm. Mhm. Special boy, yeah.
Kwa kile kitu familia pia ilipenda, kwa sababu iliona bado nitakuwa sijaenda mbali, niko pale pale, ni nyumbani tayari, kwa sababu pale tayari kuna mjomba na nini, kwa wanajua CV ya K-Boys iko vipi.
Uko pale pale, yeah. Mm. Mhm.
Kwa haikuweza kuleta shida, na ndio maana kwa upande wangu pia sikuwa na maneno mengi. Ilikuwa ni moja kwa moja tu yani katika yani.
Mhm. Oh yeah. Tunapozungumzia ishu ya Midoshi ni kama kuna kitu fulani ambacho nikipitia. Kuna page fulani inaitwa Kali za Midoshi Decky Real. Ni kama baada ya K-Boys Music kutangaza kuwa umesajiliwa pale, umewekwa pale rasmi. Nitumie neno la EMODA, wamekusogeza, wamekuongeza pale. Yeah. Ilikuja kuachia kiposti fulani hivi, Midoshi timu kubwa, alafu akaweka fire, Decky Real CEO. Vipi pande hizo, nasikia mmeamua kujigeuza wanawake ili mtushushie heshima kwa wanaotukubali. Midoshi, je, ulifikiri Decky Real ni kama hao wanaodanganywa na kuchukua maamuzi alafu mwishowe wanakuwa wanatangatanga bila mafanikio? Hebu tuachane na hebu tuacheni. Tupo busy na kazi zetu. Decky Real alinganishwi hivyo nyie mbwa. So wanapozungumza kuwa wale wanaochukua maamuzi na mwisho wanakuwa wanatangatanga, kitu kama hichi kinaweza kikawa na relationship na maisha yako ya kimziki kwa sasa.
Nadhani moja kwa moja alitagiwa hapo ni mimi. Japo hiyo posti I think ndo mara kwanza hapo, yani ulivyosoma ndo nimesikia sasa hivi.
Ndio umeisikia sasa.
Maana mi vitu vya kule mi waga sivifuatilii.
Mhm.
Upande ule mimi vitu vya waga sivifuatilii sana.
Okay.
Kwa sababu mi mtu uliamua kunitangazia ubaya and then ukatangaza kwa watu kwamba bana mimi sitowahi kushiriki ku support kitu chako, aidha yani kufanya chochote yani hivyo.
Mm. Mm. Okay.
Alafu mimi tena niendelee tena kukushobokea kuangalia vitu vyako, hiyo ni kitu yani ni mambo ambayo mimi siwezi nikafanya. Na ndio maana vitu vya kule mimi waga sivifuatilii kabisa.
Okay. Waga ufuatilii.
Sasa nashangaa wao ndo wanafuatilia maisha yangu sana.
Okay.
Na amna ndo hivyo wanayafollow maisha yangu.
No, sio kwamba wanafuatilia. Labda kuna mashabiki zako ya. Alafu wanakushauri unatangatanga.
Tuseme no, mimi sitangitangi kwa sababu hawajaniona huku hawajaniona kule.
Mm.
Mimi kipindi nimetoka pale sikumaanisha kwamba labda sikuhitaji kuwa kwenye timu.
Oh yeah.
Lakini ule unani tuseme upweke wangu waweza ule ambao yani tuseme niseme sijui tuseme ubinafsi, nilivyokaa mwenyewe yani.
Mm. The way ulivyokaa mwenyewe nini? Mm.
Sikumaanisha kwamba sitaki kukaa kwenye timu, ila nilitaka ni prove kwao kwamba naweza bila wao, kwa sababu I think walianza kunitengenezea mazingira mabaya kipindi natoka pale kwa sababu ya kutaka kuniharibia CV kwa watu na nisipate hata mtu yeyote wa kuweza kunisaidia ni kwa namna yoyote.
Kwenye team. Oh yeah. Mm. Usipokelewe. Mm. Mhm.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu niliamini katika mimi na katika uwezo wangu, nikasema kwamba no, mimi nitafanya tu.
Mm.
Alafu niwashow kwamba naweza bila wao, bila support yao, bila promotion zao.
Oh yeah.
Na nikafanya.
Mhm.
Namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna the way nilivyokuwa naishi na watu vizuri, hivyo wengi pia hawakutaka kuniona nikipotea, aidha nikidondoka kwenye mziki wangu.
Mm. Mhm.
Yaani tofauti na kupenda kazi yangu, kuna watu pia walikuwa wanapenda tu the way tulivyokuwa tunaishi nini hivyo.
Yeah.
Hadi kuna wana kabisa ambao kabisa ni watu ambao wako close sana na Midoshi yenyewe.
Okay. Mm.
Wali support sana kazi zangu baada ya mimi kutoka kule. Wali support sana sana tu.
Oh yeah.
Na ni kwa sababu ya life yani tulikuwa tukiishi.
Mhm. Okay.
Umeona? So niliamua kufanya hivyo kwa sababu ya kuprove kwamba mimi naweza bila wao. Na mpaka mwisho wa siku nimekuja kuingia tena kwenye timu ni kwa sababu kitu kimoja kwamba hakuna mchezaji anayekosa timu.
Mhm. Yeah. Umoja ni nguvu.
Na mfano mdogo ni kwa hao ambao tunawaangalia.
Mhm. Mm.
Mondi mbona alitengeneza WCB?
Oh yeah.
Je, alimaanisha kwamba bila wale wengine hatoweza?
Oh yeah.
Jibu ilikuwa ni hapana, lakini alitengeneza timu kwa sababu hakuna mchezaji anayekosa timu.
Hapana, yeah.
Na kutengeneza kitu kama kile ni it means kwamba ule umoja ni nguvu.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa mwenyewe pia nilihitaji umoja. Ila wenyewe ndo walinikataa, sio kwamba mimi ndo niliwakataa.
Mm.
Wao ndo walinikataa kwa sababu
Na maana wao ndo walikuondoa kwenye timu, sio kwamba ulijiondoa.
umeona? Kujiondoa mimi niliondoa kwa sababu ya nini? Kwanza kuona kwamba yani kuna namna una mbele ya kufukuza kwambia toka.
Mm.
Ndo ambacho kilikuwepo.
Mhm.
Sasa mimi nikaona no. Ili nisijitengenezee CV mbaya kwa watu, ni bora nijiondoe tu mapema kwa sababu nishaona dhahiri kwamba hapa mtu anihitaji.
Mhm. Oh yeah.
Umeona? Ndio maana nikaamua sasa mimi mwenyewe sasa ngoja niondoke.
Mm.
Lakini ilikuwa iko dhahiri kwamba pale nilikuwa sihitajiki tena. Kwa hiyo zilikuwa zinatengenezwa namna za mimi kuonekana mbaya kwa watu, mwisho wa siku nitolee pale kwa kuaminisha watu kwamba udogo alikuwa ni mbaya hivi na hivi na hivi.
Mhm. Mm.
Na nilipoona hivyo nikaona ni bora nifanye maamuzi ya busara mapema mimi mwenyewe tu nitoke.
Okay.
Nikaa nimejiondoa pale. Kwa hiyo kusema kwamba sijui natanga tanga sijui nini na nini, hizo ni kauli zao.
Mm. Okay.
Na maybe ni kwa sababu hawataki kuniona nikifanikia, kwa sababu mtu akishaanza kuona huyu mtu mbona kama anaelekea wakati sisi tulitarajia awe hivi, lazima aanze kukutengenezea vitu ambavyo anajua kabisa vitakuwa ni vikwazo mbeleni tena ujikwae.
Kama kamwangaza kwa mbele. Mm.
Na mimi ni mtu ambaye sitaki sana kujibezi na mambo yao, na ndio maana maneno yao yaniingiagi mimi sana.
Mhm.
Mimi na focus na kazi yangu tu.
Mhm.
Kwa hata waniongelee nini, mimi kazi yangu ndo naifikiria kwanza.
Okay. Nilifanikiwa kupiga story na Nyagoman, akamention kuwa mziki wa Dick ni kama vile anaimba style ya kwaya, na wewe ni moja kati ya wasanii ambao walifanya kazi pia na Dick kwa takriban muda kadhaa. Unaposikia kauli kama hiyo kwako, unaichukulia vipi?
Oh, siwezi nikaichukulia kivyovyote vile, iwe kwa ubaya iwe kwa uzuri, kwa sababu kila mmoja ana sikio lake na kila mmoja na namna yake ya kupenda kitu.
Mm. Okay.
So mimi ninavyomjua Dicky, sawa, ndio ni msanii mzuri, mwimbaji mzuri, performer mzuri, anafanya vizuri pia kwenye industry yake na kwa upande wa mashabiki zake.
Mm. Mm.
Kwa haimaanishi kwamba kwa sababu anafanya vizuri kwa upande wa mashabiki zake ndio itakuwa kwa kila mtu, hapana.
Mhm.
Maybe hata kwa mimi pia isiwe ni vizuri.
Mm.
Inawezekana ikawa ni hivyo.
Okay.
Na kitu kimoja ambacho labda mimi naweza nikakiongea ambacho maybe ndio kinamaanisha kwamba yeye anafanya gospel, maybe ni kutokana na uandishi wake.
Mm.
Kwa sababu niliona kuna nyimbo ambayo ulitumika uandishi wa mtu mwingine, ni nyimbo yake mpya, I think inaitwa Wait Up.
Okay. Mm. Wait up, yeah.
Ile nyimbo ukisikiliza kabisa, yani ukimsikiliza ni tofauti na Dicky ulimzoea wewe. Ile nyimbo hajaandika Dicky.
Mhm. Okay.
Ya, kuna mtu aliandika ile nyimbo yuko pale pale, ila so mwana lebo wa ile timu, kwa sababu kipindi ile nyimbo jamaa amekuja na nyimbo yake, nilikuwa niko pale.
Mm.
Nimesikia ile nyimbo, jamaa amekuja na rekodi zake da kwa Fonsi.
Mhm. Yeah.
Na nadhani kwenye ile beat kwanza alisikika producer ambaye ni tofauti na maproducer wa Midoshi.
Okay.
Lakini sasa kwa unafiki mwingi yule jamaa kwenye nani cover kwanza hawakumtagi ile cover photo ya nyimbo.
Oh yeah.
Yule Fonsi ambaye ndo alitengeneza beat hawakumweka pale kwenye maproducer, wakamweka mwingine kabisa ambaye ni Sam.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa kile kitu kwanza mimi sikupenda kwa sababu yule jamaa ndo alitengeneza beat lake na ile nyimbo alimrekodi huyo msanii ambaye ndo alikuja kumuuzia Dicky hiyo nyimbo.
Kwa walitakiwa wampe heshima yeye. Mm. Mm.
Kwa hiyo jibu ni kwamba yeye Dicky kama watu wanamchukulia kwamba anaimba gospel ni kutokana na uandishi wake. Kwa hiyo ajitahidi tu yani abadilishe uandishi.
Mm.
I think Kama atakuwa anaandikiwa kama hivyo itakuwa ni vizuri.
Itakuwa ni vizuri.
Maybe watu wakampokea kwa nini yaani kwamba huyu jamaa kumbe anafanya poa.
Wakampokea kwa ladha tofauti.
Lakini uandishi wake mwenyewe lazima tu ataendelea kuwa, wanasemaga wataendelea kumsoma kama mwanakwaya kutokana na uandishi.
Mhm. Mm. Okay. Yeah. Poa poa. Inapokuja ishu ya mziki lazima haraka haraka mziki wa K-Boys sasa hivi lazima tumtaje Rocky. So kwa upande wa mashabiki wa K-BOYS MUSIC unaweza ukawaahidi nini? Kwa sababu kuna comment nyingi ambazo tumeziona, sijui labda combination ya Rocky Nation, EMODA pamoja na Special Boy itakuja kuleta ladha gani? Kwa upande wako kitu kama hicho unaweza ukakijibu vipi?
Mimi nadhani attention kubwa ya watu ni kuona Rocky anakuja kufanya vikubwa K-Boys kama watu walivyotegemea, kwa sababu K-Boys kwanza imetangulia kuwa ni kubwa.
Oh yeah. Mm. Okay.
Wasanii ni wakubwa, utunzi wao ni mkubwa, kila kitu ni kikubwa.
Mm.
Kwa watu pia wanatamani vibe langu pia lije kuwa ni kubwa, ili pia yani kila ambacho kilikuwa ni kidogo sasa kiongezeke na ukubwa zaidi.
Mm.
Yani tuseme yani K-Boys iwe kwenye level ambayo yani haitoshikika, yani tuseme na timu yoyote hapa.
Okay. Mm. Oh yeah.
Sasa hicho ndo kitu ambacho watu wanakihitaji, na nadhani kwa wanaonijua vizuri na wanaonifuatilia poa ni waahidi tu kwamba kwa nini mnaonijua hamwezi kuwa na wasiwasi sana kuhusu mimi.
Mm. Kwa sisi tunaokujua. Oh yeah.
Ila kwa wale ambao wanijui vizuri ambao ndo wenyewe wana K-Boys wasiogope, kwa sababu Rocky Nation naamini uwezo wangu, na nadhani mpaka CEO ambaye ni Laze Moda kuweza kunikaribisha rasmi na kunisaini pale, ina maana aliona kwamba kuna kitu ndani yangu na siwezi kuangusha kusema ukweli.
Mm. Lazima wana maswali. Mm. Mm. Mm-hmm. Okay.
Ya kwa wategemee vikubwa, na naamini Jmosi kazi ambayo inakwenda kutoka, kwanza utakuwa ni utambulisho tosha kwamba tayari kuna moto ambao unakwenda kuchochea ambao utakuwa sio poa, kwa sababu hii kazi ambayo inakwenda kutoka kuna mtu atamiss.
Mm. Mm. Mm.
Kwa K-Boys na wasanii watatu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu atamiss kwenye hiyo kazi, lakini pia utakuwa ni mwanzo wa ishara kuonyesha kwamba kuna kitu, yani maana huu ni moto.
Mm.
Kwa sababu huu moto ambao tumeutengeneza ambao unaenda kutoka Jmosi, ukija sasa kuanza kuimagine hivi fulani na yeye angekuwa hapa, je ingekuwaje?
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ina maana tayari utakuja kupata jibu kwamba kumbe moto ambao unakwenda kuwaka hapa sio mdogo sana.
Mm. Okay.
Kwa ndio hivyo.
Yeah, hivi watakuja kumisi nani?
Kwenye nyimbo watamiss na ni special.
Okay.
Yeah.
Ko ni combination yako na EMODA. Ngoma kali sana.
Da, ngoma ni kubwa.
Okay.
Japo mimi sijawahi kujisifia. Unajua mimi huwaga sina kawaida ya kuona nyimbo zangu, sijui nyimbo yangu hivi, sijui ngoma yangu hivi, kwa sababu lakini mimi nawaaminisha tu.
Mm. Ko ni kazi kwa mashabiki kujaji. Mm.
Ngoma ni kubwa sana.
Okay.
Ngoma ni kubwa mno kwa sababu mimi najua attention kubwa ya watu ni kwamba udogo anaenda kupotea au sijui nini na nini, maybe labda sitokuja kufanania na uimbaji ambao labda nitaukuta huko.
Mm. Mm. Okay.
Lakini siku zote ukiambiwa kwamba sijui wanasemaga mkulima huwa hachagui jembe.
Mm. Yeah, kwa unashuka nayo tu.
Sasa ambacho labda wakijui ni kwamba K-Boys ina waandishi.
Okay.
Special ni mwandishi.
Mm.
Nikisema mwandishi namaanisha mtunzi yani.
Mtunzi mzuri ya.
EMODA ni mwandishi.
Yeah.
Rocky ni mwandishi.
Mm.
Kwa hiyo it means kwamba kwenye kila aina ya muziki ambao tunaweza tukauimba lazima tutafiti, kwa sababu tunaandika. Sio kwamba tunaandikiwa.
Okay.
Yule ambaye labda anaandikiwa ndo anaweza akawa na wasiwasi kusema labda pale hatakwenda kufiti kwa sababu maybe wale uandishi wao uko hivi.
Sijui itashuka na biti fresh. Mm.
Kwa hiyo sasa akienda kule watambadilisha.
Mm.
Lakini uandishi wa mtu kama ni wako mwenyewe utabaki tu na ile hela zako ambao watu wamekuzoea.
Mhm.
Na nashukuru Mungu kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwa nafiti sana kwenye kila style.
Mm.
Mimi hata niimbe na kina nani, hata uniletee sijui akina follow, hata wao akina nani niimbe nao.
Mm. Mm.
Twende Kikenya, twende wapi, tuimbe nini? Tuna fit humo humo.
Alafu walio wengi wanakuchukulia kama voko zako na za Special Boy ni kama vile kuna uwiano fulani hivi.
Hiyo ni kweli, hizo comment nishazipata sana.
Tukiangalia I love you kama vile yani kuna kasauti fulani ambako yani kanaendana sana.
Yeah, lazima iwe hivyo kwa sababu tayari kuna ule undugu, maybe kuna wengi wanafikiria hivyo labda mazoezi waga mnafanyia pamoja nini.
Mm. Damu. Mm.
Lakini sometimes tunasema pengine ni hivyo, tuseme damu.
Mhm.
Kwa sababu wote tuna talent.
Mm.
Kutokana na talent zetu pia, na ndio maana watu wanatulinganisha kiiva yani.
Oh yeah. Okay, Tuzungumzie kwanza profile yako kwa upande wangu mimi binafsi na kuelewa wewe una mke na una mtoto. So labda mashabiki wangependelea kujua pia mengi kuhusiana na Rocky Nation. Kwa upande wa miaka, wewe una miaka mingapi?
21.
21. Wewe ni kwenye familia, mko familia ya watu wangapi?
Watoto ni 6 ila mimi ndo wa kwanza.
Wewe ndo wa kwanza.
Ya, na kuna mmoja ambaye yuko Marekani wa kike.
Kwa hapa ni watano.
Ya, hapa ni watano.
Okay. Poa, labda unaweza kumalizia kuambia mashabiki chochote kile ambacho kinahusiana na muziki wako kama neno lako la mwisho.
Ndio. Ukweli labda tu niseme kwa nawapenda sana na isitoshe wasiache kumfuatilia Rocky Nation. Haswa Rocky Nation ambaye sasa hivi ni wanasemaga ni made from K-BOYS Music.
Mwana wa K-Boys sasa hivi ya.
Ya, na mimi nitakwenda kuwafurahisha na wasiboeke sana kwa sababu kuna wengine wanasema sijui oh, umejishusha brandi. Mimi nauaga nashindwa kuelewa sijui nilikotoka ndo brandi kubwa sana ama vipi. Lakini mimi najua brandi inatokana na kazi ya mtu mwenyewe.
The way unavyofanya kazi yako ya.
Yeah. So wategemee vikubwa na K-Boys inakwenda kuwa kubwa tofauti na ilivyokuwa, kwa sababu mimi sitaki kuangusha kama wenyewe pia wanavyotarajia. Kwa hiyo waendelee kutufuatilia, support zao ndo nguvu yetu, tunawategemea sana.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Yes bane, kama kawaida tulipiga story na Rocky Nation na tumezamia hasa katika shift ambayo ametengeneza kutoka kujitegemea na kuingia K-BOYS Music. Kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur. Tulikuwa na picha behind the camera. Kwa hiyo niseme kuwa sina la ziada. Endelea kufuatilia kazi zetu. Bye bye. Alexander TV for professional update.